Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Wiki kuanzia Ijumaa Aprili 12 hadi leo Ijumaa Aprili 19 imekuwa ya mikikimikiki. Kwa hiyo mie Mpasua Msonobari na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi chenu mkipendacho cha Mikikimikiki ya Wiki. Naam, Mikikimikiki ya Wiki. Hebu hapo ulipo sema Mikikimikiki ya Wiki, Mikikimikiki ya Wiki, Mikikimikiki ya Wiki. Maridadi. Karibu sana. Makala ya leo yamesheheni mambo mseto, kuanzia kwa mapacha waliotengana kwa miaka 19 na hatimaye kukutana kwa njia za kushangaza hadi kwa tamko la Mzee Atwoli alilotamka akiwa pwani ya Kenya na ambalo limeitikisa nchi na matukio mengine mengi. Na kuomba ukae ange nikikudondolea mikikimikiki hiyo yote ya wiki nchini Kenya kwa utulivu na ufundi usio na kifani. Utabaki ukivunja mbavu, ukichemsha bongo, ukielimishwa na kuburudika. Mambo hayo yote kwa mkupuo. Usikose pia makala ya Mikikimikiki ya Wiki ya nchini Tanzania katika Mpasua Msonobari TV YouTube channel yangu, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Moto wa kisiasa nchini Kenya umewaka kweli kweli. Hata hivyo, sidhani unaweza kuufikia moto huu uliowaka kule Ufaransa katika jengo la Notre Dame lililo na miaka ipatayo 850. Duru zasema kuwa moto huo ungeendelea tu kwa dakika kati ya 15 na 30 zaidi, basi jengo hilo lingeporomoka kabisa. Oluvisa Egesa wa Vivid Media Busia anauliza, huyu Levi analetwa kwangu afanye nini? Nilishamaliza mambo ya huyu house Levi kitambo na simtaki kwangu tena. Apotelee huko Harambee House, ndiko anakoweza kusikizwa. Mchanganuzi wa siasa Willy Martin Ochami amegundua siri ya kutambua naibu rais akiwa anadanganya. Utajua Daktari William Ruto almaarufu Hustler anakupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa, yani kukudanganya utakaposikia akianza sentensi yake kwa kusema for your information, ama let me tell you, ama let me say this, ama my friend. Usinishukuru mie, mshukuru huyo mwalimu mstaafu na mwanamuziki wa nyimbo za Injili WOK anavyopendwa kuitwa. Huku haya yakiendelea, Mheshimiwa Naibu Rais wa Kenya William Ruto alijipata pabaya baada ya kunukuu mstari wa Biblia usiokuwepo akijaribu kumjibu katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi Francis Atwoli. Alikuwa akitaka kunukuu Mathayo 6 mstari wa 33, lakini aliishia kunukuu Mathayo 6 mstari wa 35 ambao haupo. Wakenya walibaki wakishangaa, kwani si mazoea yake kiongozi huyu kuwa mtepetevu kiasi hiki. Naam, imekuwa wiki ya mikiki mikiki ya hisia mseto. Kuna wale waliokuwa wakicheza na kufurahi, na pia kuna wale waliokuwa wakilia. Usitake kujua kiini cha kulia kwao.
Eh? Situlia kidogo. Bwana wacha Ruto, tunaomba.
Huku hao wakilia, wengine walikuwa wakibadilisha maana ya neno la Kiswahili ujauzito, wakitaka liwe uja wepesi, kulingana na wepesi wao wa kucheza muziki ndani ya studio ya kituo kimoja maarufu nchini Kenya.
Sisi Waluhya tulipoteza Jacob Juma. Sisi.
Kenya ina upungufu wa wajinga hii. Ikifika 2022 watu watakuja hapa Baringo, lakini nyinyi mtawauliza mlikuwa mko wapi tulipokuwa tunawahitaji.
Do you know, from the first time we met, we have never mentioned the word ODM. We have never talked about the Jubilee. We have talked about Kenya. We have talked about Africa. But if you read the paper, oh no, this is new political machinations. I don't know. Who is We're planning. He has never told me he wants to be president.
While Europe is working at night, Africa is busy sleeping and working in other directions.
Nauliza wale mnaomba muombe William Ruto, muombe taifa la Kenya, muombe Uhuru Muigai Kenyatta. Asitembelewe na pepo mbaya, asitembelewe na yule mwovu, abarikiwe na kukua na ushupavu.
Mzee fulani namna hii namna hii, lakini sasa tumesema wazee wote hata kina kamanda wanaweza kuweka katika hiyo maneno, waweze kuendelea na kupatiwa mambo ya cash transfer, kwa sababu ndivyo tumeamua kama serikali ya Kenya.
Mimi nauliza watu jana walikuwa narukaruka, sasa si rais alikuwa ameenda nje? Si alienda nje? Sasa aliwachia Raila kiti? Aliwachia nani? Aliwachia kamanda kiti? Aliwacha hiyo? Aliwachia nani?
Jina la William Samoei Ruto haitakuwako. You can take it to the bank for free. Na hiyo sio mambo yangu. That is not mambo yangu. Usichukue ni mambo yangu. Usicheke.
Jambo mrembo, kwani unaenda wapi? Ehe, simameni hapo mara moja, nimsalimie huyu mrembo. Naye Daktari Hasla anasema kwamba baba si mrembo. Hebu sikiliza.
Mambo ni wazi mchana mchana, ama namna gani? Watu wako na network, watu wanasikia simu, watu wanasikia redio, watu wanajua nini inaendelea Kenya hii. Huwezi kuja kuwaambia ati uko na plani ya kuzunguka jikoni hapa ambayo haiwezi kuunda serikali ya mtu yeyote, ati watu wakufuate. Kwani wanakufuata kwani wewe ni mrembo?
Mheshimiwa Aisha anajua kuwatetea warembo hao kwa mkubwa.
Hawa wanawake wako hapa leo, ninaamini kwamba Deputy President akitoka hapa watakuwa wanang'ara kwa manyumba yao.
Hey, Mheshimiwa Aisha nawe eti tusimame? Haya basi, tusimameni basi, tusimameni.
Kwa hisani yenu naomba sote tusimame. Ruto peke yake labda atakaa, lakini sote tusimame. Tunataka kumuenzi William Samoei Ruto kwa ushindi ambao hata hakuparticipate.
Mwenyezi Mungu una macho mawili, una nguvu na uwezo wako. Mimi nakuomba tu kwa niaba ya wamaskini, William Samoei Ruto asipate nafasi. Na wanaofuata wote wakati uchaguzi unapokuja wapotee.
Mashore walunje wanaendanga na maboi wa kale, so si noma sana. So yote ni moja ama namna gani jamani?
Okay, to you, Melon, for the time I've shared with you ever since we met, I can say that I appreciate because you have made my holiday. Maybe for the things we share, and I find that we are sharing the similar things, I'd just like to urge you, if the DNA results come out and you find that you're my sister, please, I'm requesting you, do not abandon Mavis. She's also your sister as much as I'm your sister. So I'll just request, let's love Mavis, let's love each other, and let's keep up the spirit that you have started with.
Okay, and to me, Sharon, if the DNA come and the results prove that you are sister, I promise to make it up to you for the time that you have been separated. I promise to love you, and I promise to love also Mavis, because Mavis has been my sister and has been keeping me moving. He has been showing me through love, and is the only big elder sister I have. And all throughout, she has taught me a lot of things, a lot of lessons in life, and I love both of them. And I'll be praising myself knowing that we are triplets. We love you, Mavis. I love you, Mavis. I love you, Sharon.
I love you too. We love you, Mom.
I love you, Mom. And Mama Sharon, wherever you are, I, Sharon and Mavis, we love you very much. And from now on, we know we have two mothers.
Swadakta. Hiyo ndiyo safari ya mapenzi ya mapacha waliotengana miaka 19 iliyopita. Milima ndiyo tu haikutani maishani. Hebu tudadisi dadisi kutoka kwao.
Tujue walikuja kukutanaje?
Sasa kuna hadi walimu wangu waliona Melon wakakuja kuniinsistia wameniona, na mi nilikuwa shule na shule yetu ni boarding, huwezi toka. So tukafunga shule, it was during April holiday. Mi nikaenda Facebook, ilikuwa saa 4 za usiku, the same day yenye tumefunga shule, nikaona picture ya Melon. Tukaendelea kuchat na Melon, nikimuuliza mbona ananifanana, pia yeye ananiuliza anataka kujua mbona namfanana. Nikamwambia wewe ni mwizi na umenibia picha zangu, juu by that profile picture yetu ilikuwa the same na ilikuwa the same posing style na ilikuwa Savona at Kakamega. Hiyo ni place ya kujibamba, na sa place yenye alienda exactly ndio the same place mi nilienda, but yeye alienda akiwa form 2 na mi nilienda hiyo place nikiwa form 3. Venye teacher alitoka Bulimbo Girls akaniletea picha ya Sharon, hakuniuliza kama, hakuniambia story hiyo ni dem mwingine. Aliniuliza, Melo, unaweza kuwa unajua huyu mtu? Nikamwambia mwalimu, naweza kosa aje kujijua? Akaniambia, you sure huyu ni wewe? Nikamwambia ni mimi, ai, but hii uniform mi sina, but huyu ni mimi. Akaniambia this is not you, this is Sharon Matias from Shikoti Girls. Nikakimbia mbio kwa duka nikauliza mamangu, which hospital was I born? Mamangu akaniambia Kakamega General. Nikamwambia this same Sharon was born in Kakamega General. Mamangu akaniambia muulize alizaliwa mwaka gani na mwezi gani. Kumuuliza alizaliwa 1999 mwezi wa 8, of which is the same na yangu. So nikakuja nikamuuliza, aniambia amepata grade gani shule. Sasa akaniambia, azikaniambia mimi niambie sister yangu, alafu yeye ata talk through sister yangu. Sasa nikamwambia sister yangu mimi nimeget C plain, aulize Sharon ameget nini. Sasa venye aliuliza Sharon, Sharon akamwambia amepata C plain. Na yenye ilichekesha zaidi, nimekuwa number 5 class yetu, nimekuwa number 11 overall. Na the same Sharon amekuwa number 5 shule yao na amekuwa number 11 overall. So nikashangaa huyu ni nani mwenye everything yetu ina match.
Oh, pole dada, pole, tulia. Basi siku hiyo mlipokutana, unasema kwamba ulimkimbilia. Baada ya kumkimbilia, nini kilifanyika?
Na nilimkimbilia nikamhug, akanihug na hakutaka kuniacha. From that day up to now, kitu nafanya Sharon haizi kosa kufanya. Na venye nimekaa na Sharon tukiulizana maswali, we have a lot of similarities. It's like I want to be a teacher. Apart from being a teacher, I want to be a journalist. Apart from being a journalist, I want to be a motivational speaker. And that's the same career that Sharon has. I want to go to Egerton University, and that's the same university that Sharon wants to go to.
Swadakta. Na ndicho chuo kikuu mtakachoenda, Egerton. Sawa. Na tukiwa bado kwa vyuo vikuu na wasomeao huko, hasa wanafunzi au comrades wa chuo kikuu cha Nairobi, wanasemaje kuhusu matamshi ya Mzee Atwoli kwake naibu rais William Ruto? Wako upande wa nani?
Any man in Kenya has a right to have an ambition to be president.
Yes.
You cannot speak as if you are God, saying that Ruto will not be there in 2021 so uncouth of you. In fact, you should clarify this thing. We want the DCI to take action. Take action.
Swadakta. Sawa, wamesikia. DCI achukue hatua mara moja. Nao mapacha walifuata mawaidha hayo, na wakiwa katika kituo kimojawapo maarufu nchini Kenya, wakachukua hatua na kubadilisha machozi na majonzi yao kuwa furaha, vicheko na mbwembwe. Sikuambii kutetema.
Naye ndugu Magoha, waziri mkuu, kunradhi, waziri wa elimu aliyeteuliwa hivi majuzi na Rais Kenyatta, alikuwa na nini cha kuwaambia wanafunzi hasa kuhusu miili yao wakiwa wamevalia suti ya Mungu, yani wakiwa uchi? Lakini mbona aanze kwa kicheko?
You must start by respecting your body, your own body, the naked body, not the clothed one. Are we together? You respect it, you don't abuse it, you bring it up the way God has made you to bring it up. And that is the first challenge, because you are millennial children, all of you. So if you don't respect your body, there is no way you are going to respect any other person's body.
Hapo sasa, swadakta, waheshimu miili yao ili waheshimu miili ya watu wengine. Na ndiyo maana hivi majuzi katika nchi ya Kenya kumetokea na visa na vituko mbalimbali kuhusiana na mtu na mpenzi wake kugombana, kukasirikiana na hata kuuana. Maafa ya mapenzi. Nadhani sote tutakumbuka kisa hiki cha dada Ivy Wangechi, apumzike pema panapomfaa. Naibu Rais kama ilivyo desturi yake alitongoa peupe kuhusu haya ya mwenda zake Ivy na akawashauri wazazi wa wanafunzi walio chuoni.
Pia nitoe pole zetu kama serikali na marafiki kwa mtoto Ivy Wangechi na jamii yake kwa yale yalimpata. Na tujue sisi wote kama wazazi ya kwamba bado tuko na jukumu la kuwashauri watoto wetu, hata wale wameenda katika vyuo vikuu, wavulana, wasichana, na tujue ya kwamba taifa letu la Kenya, hata ingawaje tuko na changamoto nyingi, bado kuna uwezekano wa sisi kama taifa na hasa kama wazazi kuzungumza na watoto wetu, ndio tuwe na hali ambapo watoto wanaweza kujimudu, watoto waweze kuwa ni waadilifu, ndio tusipate yale maafa tunayasikia wakati huu. And I want to ask the church to pray for this generation so that our young men and women can be measured in what they do, and they can be safe and they can be protected from all the evil designs that are going on around us.
Mama ya mwenda zake Ivy Wangechi alikuwa na haya ya kusema kuhusu bintiye aliyetangulia mbele za haki.
I miss you, my Ivy, already. I love you. I wonder who will take care of me the way you did. Who will be buying my purses? Who will be buying my earrings and perfumes? Who will approve my clothes designs? I'm at a loss. Fare thee well, my sleeping beauty.
It's so, so sad to say goodbye. So, I'll see you in heaven.
Tukitoka katika hayo ya majonzi, kule pwani ya Kenya, Mzee Atwoli alikuwa akipasua mbarika na hakuwa na mengi ila kutaka kutuambia kitu kimoja.
Na mimi nataka kuambia kitu kimoja. Jina la William Samoei Ruto haitakuwako. You can take it to the bank for free. Na hiyo sio mambo yangu. That is not mambo yangu. Usichukue ni mambo yangu. Usicheke. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu muumba nchi. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu muumba nchi. Mungu aliyeumba mimi.
Mashindano vikundi ni viwili. Kuna wale wanaomwamini Mungu na kuna wale wanaoamini uganga na uchawi. Hiyo ndio the difference. Ukisikia mtu anasema ameambiwa na waganga na wachawi ati mtu fulani atakuwa kwa debe na mtu fulani hatakuwa kwa debe, ujue mahali Kenya imefika.
Na tangu zamani Daktari William Ruto alikuwa bingwa wa kukariri mistari kutoka kwa Biblia. Kama huamini, msikilize hapa.
Philippians 4:7 that say, and the peace of God that passeth all understanding shall keep your hearts and minds in Christ Jesus. Lakini hata na wao tunaomba muwaombee wajue ya kwamba Mathayo 6:35, watafute kwanza ufalme wa Mungu.
Pole daktari, lakini ilikuwaje siku hii ukakosa kugonga ndipo kama tulivyozoea kukusikia? Ah, usijali, ulimi hauna mfupa bwana. Hebu tukumbushe basi kule ulikotoka. Na umetoka mbali bwana we. Eti ndoto yako ilikuwa uwe kandawala, yani dereva wa gari moshi?
Mkisikia mimi nikisema mambo ya hasla, sio mzaha na sio mchezo. Mnanielewa? Mimi 1978, 79, 80 mimi nilikuwa nauza kuku. Na kuku siku hiyo ilikuwa kati ya shilingi 12 na shilingi 14 kuku. Mnanielewa? Ndio mjue Mungu ni wa ajabu. Na siku hiyo hata sikuamini ya kwamba ninaweza kuwa mtu, yaani ile nilikuwa nafikiria kabisa ati nikuwa driver wa gari ya moshi. Hapo ndio nilikuwa nimejipanga.
Swadakta. Lakini mbona dereva wa gari moshi? Mbona si dereva wa matatu, dereva wa trela au hata dereva hodari wa mapenzi?
Kwa sababu pale nilikuwa nauza kuku pale ilikuwa ni karibu na reli. So nilikuwa naona hii gari ya moshi inatembea, nikasema hii kitu nitakuja kuendesha siku moja. Na naendesha biashara yangu hapo ya kuuza kuku.
Daktari, umetoka mbali. Hata hivyo, naye Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, ana atiati kuhusu tabia yako na mwenendo wako. Hata hivyo, anakuombea maisha marefu. Sababu yake ndiyo sijaelewa. Hebu nisaidieni kuielewa.
If William Ruto is going to fail in his bid to be a president of this republic, it will be because of his own character. We as ODM are not interested in stopping anyone from being president. We know that it is a decision of Kenyans on who becomes president. And he will be judged by his own character and conduct, because 2022 is going to be an integrity election. We trust Kenyans to make that decision when it comes. We have heard them say, oh, there are even plans to kill Sijui William Ruto to stop him from becoming president.
If there's any person that the Orange Democratic Movement prays for every day, we want William Ruto to have a long life so that he can see Raila Odinga becoming the president of his country, so that he can see how our country is run without corruption, without tribalism, without politics of threats. So we want him to have a very long life. In fact, when we go to church today, we are going to also pray for him. Aishi maisha marefu, aone baba akiwa rais.
Jamani, watu wa ODM, Sifuna, give me a break. Kama muna issue na mtu, mnasema huyu mtu ako corrupt, tuko na institutions za kutosha, taasisi, peleka ushahidi kule.
Sisi kama chama cha ODM tumeumia hapo nyuma sana kwa sababu ya kuacha waongo waendelee na uongo wao bila ya kuwakosoa na kuweka sahihi msimamo ni upi na ukweli ni upi. Mimi nataka nitangaze kama katibu mkuu wa chama cha ODM, kifo cha kisiasa cha Mheshimiwa Aisha Jumwa ndani ya chama cha ODM kilitangazwa na kuidhinishwa rasmi na baraza kuu la chama cha ODM. Hapo hamna mtu tena. Na kuwaonyesha kwa sababu gani mimi najiweka tayari kwa by election kule Malindi. Tayari mimi nilikuwa nimeagiza material, tayari nimeweka suppliers wale watanifanyia nomination ya ODM ndani ya Malindi. Kwa hivyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Hata mheshimiwa ungekuwa tayari huko kule unapanga kazi, kwa sababu by election inakuja Malindi. Hiyo nakuhakikishia.
Jamani, watu wa ODM, Sifuna, wewe mshanitoa kwa ODM, si ndivyo? Leo nasikia kwa huko Kilifi huko anasema oh, Aisha Jumwa kifo chake tulikitabiri cha kisiasa kimeisha. Manake ni mwanaume ambaye ameolewa na bwana huyu, lakini sasa atembea na bwana yule. Nataka nikwambie siri ya wanawake, Sifuna. Mwanamke ukiona ameolewa na mume fulani na hatulii, jua mwanamume ana kasoro. Tunaelewana? Ukiona mwanaume ameoa mwanamke na huyo mwanamke anarukaruka, jua mume ana kasoro, ana matatizo.
Naam, bibie Aisha, tunakusikiliza. Kasoro gani? Upungufu gani?
Aidha halishi familia yake vizuri, ama masuala mengine hakuna, no doing. Kwa hivyo silaumu sana Sifuna, lazima uangalie maneno. Tunaelewana?
Huku haya yote yakiendelea, jeshi la kiongozi wa muungano wa wafanyikazi COTU lilikuwa ange.
This idea of moving from one place to the other in the name of calling names, fighting each other is not worth it. The juice is not worth the squeeze. Bwana Francis Atwoli has been an advocate for the oppressed. Those people, the workers whose interest, whose pays are being subdued, the workers who are being oppressed by the oppressors, the only person who fights for them genuinely in this nation is Francis Atwoli. Those leaders who keep on fighting him, we are warning them that they should stop it and go back and develop their constituencies. To the Deputy President, if Honorable Atwoli said that you are not going to appear on the ballot, then you are not going to appear. Just get it the way it is, because he's an elder. He should be your father, like he said. So there is no need of trying to prove yourself that you will be on the ballot when you are not going to be on the ballot.
Francis Atwoli is not a politician. He is not a partisan. He does not belong to a particular political group. And when Francis Atwoli speaks, he speaks for the interests of Kenya.
Honorable Atwoli is within his right to make those utterances that he made.
Nayo timu Tangatanga TT walikuwa na yapi ya kusema kuhusu matamshi hayo ya Mzee Atwoli?
Mzee Atwoli yuko kule Mombasa, ameenda kudanganya mkora mwingine wa Mombasa kule ambaye anaitwa Joho. Saa hii anaambia Joho ati 2022 William Ruto hatakuwa kwa debe, tutahakikisha Joho anakuwa rais wa Kenya. Mimi naangalia huyu mzee Atwoli. Sasa mtu umeshindwa hata kulisha bibi yako kwa nyumba yako, unakuja kutuambia, kutulecture vile unakuja kupangia watu ya Western viongozi. Sasa Atwoli wewe, mtu kumbafu kwa kumbaru, Leo unasema ati anaenda kupishana na Dr. William Samoei Ruto. Wewe Atwoli, kichwa yako ni mzuri kweli?
Maskini Echesa, poa poa baba poa. Hebu naye Mheshimiwa Sudi atuambie kama kichwa cha Mzee Atwoli kiko sawa.
Na ndio nikasema, ilikuwa kwa gazeti ya Star, ya kwamba tunajua mipango yenu mpaka ya kuua. Mimi nataka niulize Atwoli, miaka yenye wewe uko naye, wewe ni kama baba ya William Ruto. Mwaka yenye wewe uko naye, mimi ni kama mchukuu wako. Lakini kulingana na mambo mengi yenye natembea, inamaanisha kumbe hiyo tumbo uko naye na hiyo mabling mingi uko naye, kumbe ni mafi tu unabeba kwa hiyo tumbo, hakuna akili hata kidogo uko naye. Mzee kama wewe kusimama mbele ya kamera ya Kenya hii na kuongea kuhusu kuna kijana hatapatikana kwa ballot box 2022.
Francis Atwoli akizungumza kule Mombasa, ambaye yeye amesema ati kufikia 2022 William Ruto hatakuwa kwa ballot. Sasa mimi nataka nikuulize swali wewe mzee Atwoli, kwamba wakati mmoja kuna mzee alikuwa anaitwa Muchai ambaye alikuwa anakupinga wewe, ukaenda ukazungumza maneno kama hayo, na baada ya muda mchache yeye akafariki, hakung'ang'ania kiti na wewe. Sasa tunataka utuambie wewe Atwoli siku ya leo ambaye za kuwa William Ruto hatakuwa kwa kiti 2022, unataka kumuua ama unataka kumfanyia nini ndio asikuwe kwa kiti?
Na ndio juzi nikiwa Lamu, mimi sikusema Ruto atakufa. I didn't say that. Mimi nilisema katiba inakuja. Katiba ikikuja kwa governance tutakuwa na slots karibu 6. Na ukiwa na kalamu andika chini. Kalonzo anaenda kwa serikali. Kalonzo Musyoka anaenda kwa serikali. I have never said something which has never come to pass.
Makubwa hayo. Na je, kipindi kile uliposema kuwa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto hawatakuwa kwenye karatasi ya uchaguzi ya mnamo mwaka 2013? Pole Mzee Atwoli, sikunuia kukuuliza wewe. Hebu tusikilize kutoka kwa huyu bwana aliyekuwepo kipindi hicho atukumbushe hayo uliyosema. Swadakta, eti Mzee Atwoli alisema nini?
Tukauliza mkubwa wao Atwoli, how do you know? Akasema shenzi, mimi ninajua jina yao haitakuwa kwa ballot paper. Je, 2013 jina ya Ruto na Uhuru ilikuwa ballot paper ama haikuwa?
Swadakta, hebu Bullfighter tuambie peupe, mwaka wa 2013 ulifanyika nini?
2013 mimi tukiwa na Raila Odinga, Wetangula, Kalonzo, Orengo na Muthama tulienda kuona viongozi wa trade union 2013. Wakatuambia kwamba wakati siku ya kura itafika, jina ya Uhuru na jina ya Ruto haitakuwa kwa ballot paper. Wakatuambia, tukauliza mkubwa wao Atwoli, how do you know? Akasema shenzi, mimi ninajua jina yao haitakuwa kwa ballot paper.
Ehe, hapo namuona baba yao Gavana Waititu akitikisa kichwa na kutabasamu. Amekupa like, share na comment kwa safari moja. Anakubaliana nawe ndugu Boni.
Je, 2013 jina ya Ruto na Uhuru ilikuwa ballot paper ama haikuwa? Jana amesema akiwa Lamu kwamba jina ya deputy president haitakuwa ballot paper.
Kuna wale wanaomwamini Mungu na kuna wale wanaoamini uganga na uchawi.
Ya kwamba anataka kujibu Atwoli, anasema Atwoli mimi ni mganga. Mimi sio mganga mimi. Mimi yeye alipokuwa Hague pamoja na bibi yangu nilimpelekea rosari takatifu akiwa Hague. Rosari hii haikutoka kwa mganga.
Lakini hata na wao tunaomba muwaombee, wajue ya kwamba Mathayo 6:35, watafute kwanza ufalme wa Mungu.
Na alipofungua Biblia akasema, sikizeni, Mathayo 6 mstari wa 35 ndio nataka kujibu naye Atwoli. Mstari Mungu anampa figures ambazo haziko ili ajue he's fighting a just man of God and he will never win.
Lakini wewe ukasimame kwa majukwaa, mwanamume mzima anaitwa Francis Atwoli, unaenda pale unabingirisha kiuno chako pale kama vile la Nyangapo alivyosema, mwana mtu mfupi mnono round, hana kazi. Hata unasema Ruto hatakuwa kwa ballot. Kama unajihisi umetosha, wewe ingia kwa debe na William Ruto. Wakenya ni sisi ndio huwa tunafanya uamuzi.
Sijasema atakufa. Na ni nani hatakufa? Mlea amekufa, Atwoli atakufa. And I didn't say he will die. Ameincite mtoto wa Kimani Kihika. Iko mtoto mwingine ambaye hajaandikwa tangu azaliwe, anaitwa Sudi. Kazi yake alikuwa makanga, kuuza bangi, mwizi.
Sisi tuliuliza kwa ile bunge iliyopita, tulipoteza mwenzetu Muchai, na wewe ulionyeshwa kidole ya lawama, na sisi tukasema kwa sababu hatuna haki, wacha ile kikosi ama DCI ipepeleze hiyo maneno. Lakini kwa sababu uko na pesa mingi na hii Kenya inajulikana kwa ufisadi kwa njia tofauti tofauti, mimi nataka niseme ya kwamba kwanza unataka ueleze wa Kenya Muchai alienda wapi, kwa sababu alikuwa anataka hiyo kitu wewe uko naye.
Hata yeye anasema Atwoli. Na mimi sijasema.
This idea that the issue of Muchai, who was killed several years ago, is now coming up again. I would like to say clearly that investigations were done, they were completed. Those who were culpable were arrested and were charged with murder. So putting it on Francis Atwoli is not worth it. We as leaders who are still young and who are still advocating for the rights of the oppressed in this nation will continue supporting Bwana Francis Atwoli. Thank you.
Wanasema, oh, Atwoli aliua mambo ya Muchai. Muchai mimi ndio nilipeleka yeye kwa bunge, wawache familia yake na Muchai arrest in peace. Na faili yake iko open, waliomuua bado wako ndani ya cell, wakiwa na information waende wa report kwa polisi.
Wewe ni mtu kumbavu ya mwisho. Wewe ni mtu haufai kuongea mbele ya Wakenya. Sikutaka kukujibu kwa sababu watoto wako ni marafiki yangu sana. Lakini najua hata watoto wamechoka na wewe, kwa sababu wewe ni baba mtukutu. Najua hata hao wanaomba kila siku I wish sio huyu Atwoli angetusa. Kwa sababu uko na historia mbaya. Unatembea badala ya wewe kuleta Kenya pamoja, badala ya wewe kuleta wanasiasa ya Western kwanza pamoja na waoneshe barabara na mtafute barabara ya ukweli. Kazi yako unakaa kama broker na unakaa kama unaweza broker watu wengine. Mimi nataka niambie Atwoli, sisi tukiwa viongozi wa taifa la Kenya na tukiwa viongozi wadogo, wacha tuchukue ujuzi kwa wale watu wako soba. Wewe ushindiani kitu na ule mganga mwingine, kwa sababu mimi sijaisikia Atwoli akaenda kanisani ama nini. Wakati ataenda kanisani ameitwa na amekuwa begged, ni wakati ataenda kutuziana.
Kulingana na Mzee Atwoli, watu wanasema mambo mengi sana. Watu wanasema, watu wanasema. Hebu tumsikilize.
Hatujasema Ruto ndiye aliua yeye, watu wanasema Ruto aliua Jacob Juma. Hatuna evidence. Sisi Waluhya tulipoteza Jacob Juma. Sisi. Na watu wanasema watu wa Ruto waliua Ibei. We have no evidence. Reverend John Kandie Chebi walipoteza Ibei. Kijana anaitwa Ibei. Hatujasema William Ruto ndiye aliua Ibei. Watu wanasema watu wa Ruto ndio walichinja. Kijana Mjaluo alichinjwa. Sisi hatuna evidence. We don't have evidence. We have not related that death of son to Ruto.
Wewe mwenyewe unasimama ukidaisha huko na pesa mingi sana, unaweza sponsor election ya Western ama ya Kenya hii. Mimi nataka niulize DCI, nataka niulize the real investigation, EACC waende NSSF wachunguze huyu Atwoli. Kama kuna mwizi yenye huo mimi nasema waizi ama wale wanajidaisha ya kwamba hawa ndio wasafi Kenya hii, ndio waizi wakubwa, Atwoli apiti namba 2 kwa hawa waizi. Na ndio unaona Atwoli ile kitu inamsumbua sio kitu kingine, kitu inamsumbua. Unajua mali ikiwa mingi kiolela inasumbuanga watu wengi sana.
Mwana huyo mseo sana. Kwa kibalia huyo mtoto ni mjinga sana. Na ninamwambia ile incitement anafanya anajiharibia. Kule Western Kenya, wale vijana wajumbe wachache wa njaa wale amechukua watafagiliwa wote. Waluhya wamesema hao hawataona bunge na hawataona uongozi.
Mzee Atwoli yuko kule Mombasa na amesema kule Mombasa ya kwamba yeye ndio mzee ambaye ataenda kwa kila ward Western Province, kwa kila constituency na kwa kila county kuhakikisha ya kwamba anapeana wale viongozi wenye watachaguliwa hapa Western. Mimi nataka niulize nyinyi ndugu zangu hapa nyumbani, mlipatia Atwoli nguvu ya kuja kuchagua viongozi hapa nyumbani?
Na sisi kama viongozi wa wafanyikazi hatuwezi kunyamaza wakati mambo inaenda mbaya. Na mimi nataka kuambia hivi, kitu chochote kinaleta taifa lolote chini ni ufisadi, mambo ya corruption. Now we should not allow corruption to cripple Kenya. We shouldn't. Na mimi nashangaa kumbe Joho, brother Joho, Governor Joho, hatungelimaliza ufisadi kama Uhuru hakujitokeza na kusimama timamu imara na kuungana na Raila Amolo Odinga.
Lakini yule jamaa pale Mombasa yule ambaye naye hatumuelewi elewi, anaongea ongea maneno. Mimi nataka niwaambie, mkisikia Joho anaongea msimtie manani. Sometimes anaongea vitu under influence ya mambo fulani yenye wanakula kula vile wanashikashika, anaongea under influence. Ni ndugu yetu tunamjua kutoka kule Coast. So akiongea msichukulie vitu vyake mkatia manani. Tunaelewana?
Sawa bibie. Swadakta, tumesikia, tumeelewa. Hey, na hapa mwapendeza kweli. Eti ndivyo ulivyo mchezo wa siasa? Siongei tena.
Wewe kama unajihisi ni mwanamume uliofika na 2022 inakuja, kama umefika na hutaki William Samoei Ruto awe president wa hii nchi, nikusaidie na mawazo. Ni moja tu, ingia kwa debe na William Ruto kwa debe, wananchi wa Mogotio na Malindi na Kenya watafanya uamuzi.
Juzi nasikia Madam Captain katika bunge walimtisha kidogo, lakini madam hukuniambia. Wakamwambia wewe unaleta Atwoli Lamu, Atwoli atakuja kusema mambo ya haki, mambo ambayo inadhuru sisi watu wa Tangatanga, na wewe ni Muislamu wenzetu.
Nimechaguliwa na watu wa Garissa na mara tatu nimechaguliwa kwa chama kitatu,
Umesema nini? Lakini sawa, tutakuweka kwenye kipindi chetu cha wanasiasa na Kiswahili.
na mara tatu nimechaguliwa kwa chama kitatu, na mara tatu nimechaguliwa kwa chama kitatu. Na mimi ninaamini Mwenyezi Mungu, siamini mtu mwingine. Mimi siamini shirki, siamini uganga. Jana nimeona na lazima viongozi wachunge ulimi yao. Wewe ukisema huyu mtu hatakuwa katika ballot 2022, wewe unasema nini? Na kati ya wewe na Duale nani amevuta bangi kulingana na hiyo maneno?
Mimi nataka kuambia Duale, akitaka kusimama upresident asimame. Sio yeye Muislamu peke yake. Joho ni Muislamu. Na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusema kwenye televisheni, Muislamu yeyote ana haki ya kutawala nchi ya Kenya akiwa Mkenya.
Kwa hivyo Mzee Atwoli, unasema nini kuhusu Governor Joho, Governor 001? Tukae tukijua nini?
Mkae mkijua katika uongozi unaokuja Joho atakuwa ndani ndani ndani.
Na je, wewe Mzee Atwoli utagombea kiti gani? Ugavana, ubunge au utakuwa naibu rais wa mtu fulani?
Na mimi sitaki kuwa mbunge, sitaki kuwa MCA, mimi sitaki kuwa governor, sitaki kuwa senator, mimi sitaki kuwa deputy president, because kwa kawaida deputy president hachaguliwi, analala kwa mabega ya mwanamume mwenzake ndio apate kura, huwa hana debe.
Swadakta Mzee Atwoli, hebu sasa tuchoree picha kamili ya mambo yatakavyokuwa mnamo mwaka 2022.
Na mimi nataka wewe uchukue kalamu yako uandike chini 2022 tutaenda uchaguzini kumchagua president, na mtapiga kura sana. Itakuwa kura ya amani kwa ajili tutakuwa tumebadilisha katiba, na atakayechaguliwa president na deputy presidents, prime minister na deputy prime ministers.
Useless. Wewe Atwoli, Atwoli, how dare you? In a funeral that is a national funeral, jamii zote za Kenya ziko hapa, unasema Waluhya ni shenzi. Atwoli, Waluhya sisi siyo shenzi. I am a doctor of medicine. I don't know what you are yourself. Waluhya meme Musakhulu wa balanga nga Atwoli, kama kweli wewe uko na mabilioni yenye unasema sisi viongozi ni watu wa kuombaomba, imekuwaje 2013 hukutoa hata milioni 1 ama bilioni 1 usaidie Mudavadi kutafuta kura?
Kwangu nyumbani niko na madaktari wawili, wale mimi mwenyewe nimezaa, na maloya kadhaa, wahubiri wako huko, niko na political scientists, niko na wasomi. Huyu daktari wa Kakamega anaitwa Boni Khalwale. Khalwale kwa jina la Kibaluya ni mgonjwa, mumsikize. Khalwale na Khalwale akatiti Khalwale kamgonjwa kadogo, na ako nilikaombea nikasema katakufa kaombaji bega, kwa ajili mama yake alipiga chang'aa akakasomesha, kalete tofauti katika maisha, katika familia yao. Reverend, ukijua utasomesha mtoto awe muombaji, afadhali mtoto huyo angelipotea akiwa mdogo. Lakini kwa ajili ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, Mungu tulimuomba tukamuuliza ya kwamba huyo jamaa awe muombaji maisha yake yote na hata kuwa gavana wa Kakamega.
Ngoja ngoja kidogo Mzee Atwoli. Ni kweli kwamba unamjua na unamuogopa ndugu Boni, mtetezi wa wanyonge? Anasema kuna siri fulani ambayo yeye anajua inayokufanya wewe kumwogopa.
Ile kukunyima heshima, Mr. Deputy President, na ile matusi yenye unaona anarusha kwangu ni kwa sababu Atwoli ananijua. He knows what I can do. Kwa nini wala Deputy President? Kwa sababu Atwoli mwenye alimwachia hiyo kiti JJ Mukala Akiwa Secretary General wa COTU, ni mimi Dr. Boni Khalwale niliangusha yeye chini nikamtoa katika bunge. So Atwoli anaposema hapa na usemi kushinda mimi, Atwoli please do it quickly, ukuje tumenyane na wewe nikuweke chini vile niliweka JJ Mugabe. Instead of cursing us. And by the way, Atwoli, you know the history of the Waluhya people. A curse from where you come from cannot hold on a real leader like Dr. Boni Khalwale.
Mia Lida, ndugu Boni? Hapo sijakuelewa, lakini nitakuuliza wiki ijayo kwenye makala ya Mikikimikiki ya Wiki. Nao baadhi ya vijana wa Kiluhya wasomi walionekana kutoridhika pia na mzee Atwoli.
Atwoli, you have been in power all along. What have you done to our community? We as young lawyers, we are still hustling in Nairobi. We are still looking for jobs. We are still feeling frustrated. You are here supporting the status quo.
Ee Mungu, na unipe leo ujasiri wa kutembea kifua mbele na kichwa juu kwa kujiamini, na unipe unyenyekevu tosha wa kutodunisha wengine. Dua hii ilijitokeza dhahiri shairi kwake mwanakandanda maarufu Mo Salah alipoonekana akitoka kazini, uwanjani, kandandani kwa baiskeli, na katika mechi hiyo alikuwa ameuika kweli kweli. Na tukirudi nchini Kenya, naibu rais William Ruto alionekana akiwa amesimama juu ya kijimeza akihutubia hadhira yake. Yote haya kulingana na walioshuhudia hayo yote yalikuwa ni unyenyekevu. Swadakta. Wakati haya yote yakiendelea, ndugu Rais Kenyatta pamoja na naibu kunradhi, pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga hawakuwa wamenyamaza, walikuwa wakichangizana bia, wakishirikiana, wakikumbuka walikotoka. Baba, hatujakusikia kwa muda, hebu tuambie, wazungu uzunguni wanafanya kazi hadi usiku, sawa? Na je, sisi Waafrika huku Afrika usiku tunafanya kazi pia, sivyo?
While Europe is working at night, Africa is busy sleeping and working in other directions. No wonder your high rates of population growth. That's it. This is something you can only answer by lighting Africa, by making Africa work at night.
Last year or 2 years ago, we were fighting severely with my good brother here as to who will be president, who will not be president, who will be what, right? That where we have been trying to move to bring people together, when you read the newspapers and you listen to people in funerals and in weddings talking, do you know, from the first time we met, we have never mentioned the word ODM, we have never talked about the Jubilee, we have talked about Kenya, we have talked about Africa. But if you read the paper, oh no, this is new political machinations, I don't know who is planning. He has never told me he wants to be president in 2022. I have not told him that I want to continue to be president in 2022. We have just been talking about the issues that affect our people. Yeah? Let's focus. And there I agree completely with Raila. Let's focus on Africa positive, not always Africa negative. Africa me. No, Africa us. That's where we need to go.
Ndugu Rais, tunakupata. Hutaki Afrika tangatanga, unataka Afrika ya pamoja. Pole pole ndugu Rais, wakati mwingine ni sukari inasababisha maneno haya yote.
Ni ile tu saa ingine ndakuaga sukari yetu na sudi inaendaga juu, saa ingine inaenda chini. Lakini sisi tunapenda rais wetu sana, si ndio? Si next week tumtafute. Next week Tuesday tunaenda kumtafuta. Kwa sababu sisi ni watoto yake. Na tunapenda yeye sana, si ndio? Na ile shida yetu ni moja tu. Hatutaki waachane na Ruto. Eh? Situlie kidogo. Bwana wacha Ruto. Tunaomba.
Huku waheshimiwa hawa wawili wa sukari wakilia, mwengine kwingineko kabatiza baba jina jingine, Baba wa Kambo. Pole mama.
Na mimi kuuliza tu President, tafadhali wewe ni baba yetu, tulikuchagua, tunakupenda sana hapa mashinani, lakini usikubalie tuhangaishwe na hii mtoto anakaa sijui anaitwa jina gani, sitaki kutaja jina yake. Usikubali baba wa kambo atuumize, tunaumia. Mheshimiwa Senator Kihika, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Waititu, Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Ngunjiri wa Bahati, Mheshimiwa Alice Kandara wa Kandara, Mheshimiwa Aisha Jumwa, tulikuwa mashabiki ya Jubilee namba 1 kutafuta serikali. Tulipoipata saa hii ukiongea kidogo unanyang'anywa maaskari.
Kuna wale wamenyang'anywa maaskari, mimi nikiwa moja yao.
Hata hivyo, mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Dawood ana wazo jingine kuhusu walinzi na waheshimiwa. Swadakta.
Kila mjumbe anafaa aondolewe ulinzi. Kama ni kuondoa, wote waondolewe. President na deputy president peke yake wapatiwe bodyguard. Wote waondolewe. Kama mtu anajisikia hana ulinzi, aende akomboe yake. Hiyo ni sawa ama sio sawa?
Tulipotafuta hii serikali tukasema tunataka kuunga mkono tuone matunda ya watu wetu hapa Mlima Kenya iteremke. Sisi tumekuwa maadui ya serikali. Watoto ya Raila hao ndio wanakula, wanakula, wanacheka, wananyamba na wanapewa sehemu nono ya nyama ya serikali ambayo tuko nayo sasa. Sisi tunataka kusema tunaumia na ni afadhali tuambie Wakenya ukweli. Ndio mkiona sisi tunahofia na uone sisi tunatetemeka, ni ile vitisho ambao tunapatiwa. Na hii mtu anaitwa Raila ni Mwenyezi Mungu tu anaweza deal na yeye. Moi alishindwa akawekwa detention, ile maneno wanaume alifanya nyinyi ndio mnajua, maana yake mimi sijui. Tukatoka hapo Kibaki akakuja, Kibaki alimnyamazia, akanyamaza kama bubu, akamwangalia. Mwenyezi Mungu tu ndiye atadili na Raila Odinga.
Kila siku kama wewe ni mwizi, tutakuita mwizi, hatutaogopa, tutakuita mwizi maana hauna jina lingine. Na kama vile ndugu yangu amesema, iwapo hutaki kuitwa mwizi, wacha wizi, wacha wizi, hakuna dawa ingine hapo. Kwa hivyo sisi kama chama cha ODM tunataka kuwakumbusha handshake iko ili ipambane na ufisadi. Uhuru Kenyatta sasa amepata nguvu kwa sababu akigeuka nyuma anaona Mheshimiwa Raila Odinga, anamwambia twende mbele.
Ehe, kinara wa nchi, ni kweli asemavyo huyu mheshimiwa barobaro au anatupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa?
And we decided that we must come together and work together in order to be able to achieve that dream, that vision that was our forefathers. That's why they struggled. They didn't struggle for us to come and play small politics. They suffered because they wanted all of us to move forward together. And truth be told, that is what we have been working on. That is what we have been discussing. That is the agenda that we have put at center stage. Huh?
Haya mambo si yalikuwa yamewashinda wana Jubilee? Sasa inafanyika kwa sababu ya handshake. Wale wenye kutisha watu hapa kila wakati wanasema, oh, sijui msipofanya hii, sijui nini itafanyika. Mimi nawaambia kura ni ushawishi. Kura sio kulazimisha. Hautakuja kutisha watu ati msiponipigia ndugu zenu watahama. Lazima uconvince watu. And the biggest obstacle to William Ruto's presidency is none other than William Ruto.
Haya basi, Bibi Aisha Jumwa, adui mkubwa wa naibu rais ni naibu rais mwenyewe. Na mmejiandaa vipi mwaka 2022? Mmeanza maandalizi? Ehe, Deputy President ameanzia wapi?
Deputy President ameanza Lamu mpaka Vanga, Kiunga mpaka Vanga, ameanza Pwani mpaka Bara, kila mahali ako na mark. Wewe utamshinda wapi? Utamshinda wapi? Hakuna, ndio jibu.
He is the biggest obstacle to his own ambitions because you will be judged by the content of your character. Sio watu wa ODM watakuzuia wewe kuingia, ni wewe mwenyewe na tabia yako mbaya.
Kwa hiyo wakiona tunaongea Wangoje wataona maneno come 2022. Hivi sasa bado tunazigusagusa warm up kidogo, tunarukaruka, resi yenyewe inakuja. Tunaelewana? Sasa hapo wakija hapo wajue sisi tumejipanga.
Na mmejipanga kisawasawa. Swadakta. Hebu nikumbushe tena, nasahau kila mara, atakayekuja katikati ya Rais Kenyatta na naibu rais William Ruto, mtamfanya nini?
Na mtu anaingia katikati ya Ruto na president wetu, mitauma ya kidole. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sisi tunafunga goli mapema.
It is not by mistake, it is not by default, it is by design that we are in Jubilee. And we know where we are coming from, we know where we are, and we know where God will help us take this nation.
If chapter 6 of the Constitution of this country on leadership and integrity was to be implemented, all these corrupt individuals or all those individuals who've been mentioned in corrupt cases should not be allowed to vie.
We are very clear. This is a party that was born out of prayer.
Maombi, maombi, maombi. Mheshimiwa Joshua Kutuny anashangaa kwingineko, towels zinafanya nini katika ujenzi wa bwawa?
Pesa ya demi imelipwa 21 billion, ikanunua towels ya milioni 20. Nikajiuliza towel inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu? Kukanunuliwa, na hii ni makosa, pombe ya milioni 15 inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu? Kodoro ya kulalia, mattress ya milioni 8
Samahani mheshimiwa, umesahau nini?
Inaitwa nini? Kuna kitu ambaye ilinishangaza sana, pilo ya milioni 4.
Usijali, sahau ni dawa ya waja bwana.
Wakati Uhuru anasema hii kitu ichunguzwe, watu wanaanza kutaja Uhuru kwa majina. Na mimi nataka kutangaza hapa kwamba yeyote ambaye anakashifu uchunguzi ambao unaendelea, yeye yuko ndani ya hii sakata. Hiyo sio siri. Wao ndio walishiriki katika uporaji wa hii mali. Na mimi ninataka kuuliza, uwizi wa mahindi juzi imefanyika, sijasikia wakitangaza na kufanya hii vita. Mimi na Alfred na Tiren ndio tuliumia kutetea wananchi. Shida ya fertilizer hiko, sijasikia wakitetea. Hii damu peke yake ndio wamejitoa, karibu wanaweza shika transformer wapigwe na shock. Na mimi nataka kusema kama kiongozi mmoja ambaye anatoka Rift Valley, we will never go back to the incitement politics again. Hiyo mimi nataka nihakikishie nyinyi. Kama unafikiri utatumia nafasi ya kutaka mamlaka kuchochea watu, ndio watu waoge wa makabila mengine wakuwe waoga, ndio wakulazimishe ukuwe rais, hiyo haiwezekani.
So mwambie Kutuny asipojipanga nitamupanga this time. Wewe unaona mtu anatoka hapa nyumbani anaenda kule Murang'a kututusi. Mtu wa nyumbani hapa anaenda Murang'a kututusi. Wewe unafikiria kuna mtu wa Murang'a anaweza kuja kutusi Uhuru Kenyatta hapa Rift Valley? Mimi nataka tuulizane na tuambiane ukweli. Mumaye wana Mkikuyu akitoka Murang'a, hata kama wako na issues yao, akuja tusi Uhuru Rift Valley. Lakini huyu mjinga anatoka Rift Valley kwenda kututusi kule Murang'a. Tunataka tumwambie masiku zako zinahesabika na utakutana na wakora street kama kina Sudi.
Na yaonekana Mheshimiwa Sudi kafunzwa kupanga watu na bosi wake mwenyewe. Hebu tazama hapa anavyopanga askari wake kule store mbili.
Wa Kenya, wewe askari, wachana na hao watu wakuje hapa. Mimi ndio wanaingia kama huko na shida gani? Hawa watu ni watu wazuri. Unajua Deputy President hakujangi huko kila siku. Na watu wanataka kuonana macho kwa macho. Ama ni namna gani?
Kwingineko Mheshimiwa Joshua Kutuny anaona tabu sana, anaona ugumu sana kuuza sera zake Daktari William Ruto. Ataanzaje? Atauzaje? Anauliza yeye.
Nitauzaje hata mtu kama huyo mwenye usiku anatajwa kwa wizi, mchana anatajwa kwa wizi? Nitauzaje hata hapa? Si mtaniona mseme haki Kutuny naye. Ni kuchanganyikiwa sasa raundi hii mbaya sana. Jameni, Hata nyinyi mliona juzi wakati tulikuja kuomba kura, nililegeza ulimi na nikakuwa mpole, na ndio nikapata hii kiti. Si ni kweli jameni? Sasa utakuwaje kiongozi ambaye wewe uko mkali? Watu watakuogopa kwa sababu hawaamini wewe kama utakapoingia Ikulu. Hata mimi nilikuwa nashangaa, wewe ni namba 2 katika Kenya. Uhuru anasema DCI, DPP wang'ang'ane na fisadi. Wewe unarudi unasema wakora wanatumia DCI na DPP, na wewe uko kwa serikali. Sasa wewe bado uko kwa serikali kweli ama ulihama?
Na anao ushauri mzuri sana kwake ndugu Rais Kenyatta.
Na ndio unaona niliambia Uhuru, wakati unalala siku hizi usifunge macho. Kaa macho. Na ukifunga funga moja. Ukihii kishalala vizuri, haya fungua hiyo, funga ingine. Juu kikulacho kinguo. Mnaona ama hamuoni? Si dalili ni wazi.
Swadakta. Pole mheshimiwa kwa maswali. Eti kuna makundi mangapi? Na kuna tofauti gani kati ya hayo makundi mawili?
Sasa grupu ni mbili. Tanga Tanga na Kitaeleweka. Tanga Tanga inajulikana kwa kupora, kelele mingi na matusi na kunyorosha watu. Hii Kitaeleweka ni wapole kutetea Kenya ambaye sisi tunataka raia waheshimi. Sasa munaendelea, mnataka nikae Tanga Tanga ama niende Kitaeleweka? Basi mupige makofi na mumesema nyinyi wenyewe.
Mwisho, Naibu Rais William Ruto anasema hawabagui tena wazee, wote wamo ndani, hata mheshimiwa kamanda.
Na kwa hivyo wazee wote, na sasa tumesema hakuna tena kubagua. Kila mzee, zamani tulikuwa tunasema tutawachuja mzee fulani namna hii namna hii, lakini sasa tumesema wazee wote, hata kina kamanda wanaweza kuweka katika hiyo maneno, waweze kuendelea na kupatiwa mambo ya cash transfer, kwa sababu ndivyo tumeamua.
Mimi ni Mpasua Msonobari, makala yakiwa Mikikimikiki ya Wiki, nikiripotia Zanzibar visiwani, Sasa Africa Productions. Tuonane Ijumaa ijayo saa 8 kamili kwa makala ya Mikikimikiki ya Wiki katika YouTube channel yangu Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel hiyo ili makala haya na mengine mengi yasikupite. Aidha, kumbuka kumwambia mwingine aambie mwingine kuhusu kusubscribe.